Kocha wa Singida United Hans van der Pluijm amesema morali ya timu yake kuelekea mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Mtibwa Sugar ni kubwa, lakini ameomba marekebisho kidogo ya kukatwa nyasi za uwanja wa Sheikh Amri Abeid ili kuuweka katika hali nzuri zaidi.
Tunaweza kusema zilikuwa zimebaki siku na sasa tunaanza kuhesabu masaa kuelekea mpambano wa fainali ya kombe la FA baina ya Singida United na Mtibwa Sugar. Singida United wako wanaendelea na mazoezi yao hapa jijini Arusha, lakini licha ya maoni mbalimbali ya mashabiki wa soka hapa mkoani Arusha, kuna mtazamo wa mwalimu Hans van Pluijm kuhusiana na uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa hivi sasa.
Very important is the spirit that they show on the training. They have to translate that to the game and then it will be okay.
Cha muhimu ni ari ya wachezaji ninayoiona mazoezini.
Look, you have to play with a positive aggressiveness.
Inanipa tafsiri ya mchezo utakuwa mzuri. Tunahitaji kucheza kwa uwezo wetu.
You have to close down opponents fast, and that is in football very important that you give the opponent not too much.
Tunahitaji kuwabana wapinzani wetu haraka, na katika mpira hicho ni kitu muhimu.
But I hope they will cut the grass because the grass is too high and they have to water it.
Lakini natumai watakata majani, maana yamekuwa sana. Tuna bahati hatujapata majeruhi.
It is too high. It's very unfortunate, but it is. You are lucky that you don't get injuries.
Game tunajiandaa vizuri, tunamshukuru Mungu kila wote tuko wazima. Tunajiandaa kwa ajili ya kupata ushindi katika fainali. Nadhani ndio malengo yetu, tuweze kuwafurahisha wana Singida waweze kufurahi.
Kuanzia golini, kwenye defense kuzuia, midfield na pana kuyafunga. Yaani kijumla timu nzima mwalimu anatilia mkazo. Sababu kama utafunga ukija ukifungwa inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo kijumla timu nzima mwalimu katilia mkazo, ndio maana tufanya mazoezi kila idara iwe iko vizuri.
Mimi nasema kwa wana Arusha wamejiandaa vizuri sana na mechi ya tarehe 2 ya Jumamosi, kwa sababu muda mrefu walikuwa hawajapata mechi kama hii. Kwa hiyo wamepokea vizuri sana, kwa mtazamo tofauti kwamba wanataka kuleta hamasa katika mkoa wa Arusha kwamba nao wajitahidi wapate timu angalau icheze kwenye ligi. Kwa hiyo kuja kwa hii mechi kwanza imetupa support na imetupa morali nzuri sana kwa wadau na wapenzi wa mpira na timu za hapa Arusha vile vile kwa kuikubali hii mechi kuja hapa Arusha.
Jumuiya ya wanamichezo bado inasubiri kuona ni nani atakayeibuka mshindi katika fainali ya FA hapo Juni 2 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Ni jambo la kusubiri na kuona. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.